Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, nimesema ni vizuri niwakumbushe kuhusu hii story ya Siaya yenye family members wakiwa tisa wote waliweza kuchomwa na anko yao kwa sababu ya shamba. So guys, kuna kitu nataka kuwaambia hapa. Hii story nakaanga tu hivi nashtuka juu ya hii story juu guys, ni brother ya huyo mwenye mmeona hapo ndio aliweza kuwavamia usiku akawakisha moto akachomeka wote. Walikuwa family members of 9 na at that time kuna wengine wawili watoto wenye hawakukua. So guys, nawauliza, ona sanduku zenye Eric alienda kuwasaidianga by the way at that time. So mimi nawauliza kusema ukweli, shamba ni mchanga tu peke yake, inaweza fanya uue mtu yaani surely. Unajua mpaka wa leo sijawahi elewa vizuri na hii story ya Siaya. Imagine your brother, your blood brother, anakuja anakuchoma na familia yako yote just because of land dispute. Like, why would someone do that? This is the saddest video, guys, I have ever watched. Huyo mtu sasa mali yako huwa ana survive aje? Like how is the life now? Sasa anasikianga aje? Imagine family members wote wali, yani they were burnt into ashes from 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Alafu you are just walking. Oh my gosh. Well, anyway, it's okay. But allow me to read some comments for you. Tuone vile watu wanasema. So huyu anasema rest in peace, but what happened? Haya, please, I'm innocent, someone tell me what happened. Anaambiwa ni land dispute. Look it up, Siaya County family of 9 killed by Mtu mzima hakuwekwa huko ndani afungue mlango. Huyu anasema it's our family, mwenye aliwachoma alifunga nyumba from the outside na padlock ingine mpya alibuy for the purpose. Alitaka awamalize kabisa and it happened. Sad, poleni. Na mom na dad walitoka aje? Walikufa wote, imagine. Huyo ni mama, baba, alafu watoto 7. The worst part is 2 kids wamebaki hai juu tu hawakuwa home. He had lots of kids, hatujawahi ona kitu kaa hii yaki, so sad. Na huyo boy na kasichana nimewaona kwa post fulani. Na kuuliza tu, si kwa ubaya, nyumba za Ujaluoni hazina mlango wa mbele na nyuma. Guys, so sad, wacha roho zao zi... Sorry. Sorry guys, Do they know the person who did this? A relative of a land? Oh my gosh. Walichoma ndani ya nyumba na ndugu ya baba yao. Whoever did this, may you never know peace in this world. Have I seen a lady laughing? Mpaka innocent children, I feel the pain. May their soul rest in peace, but what happened? Have they been poisoned or what? Very painful, the man will never have peace. Sa huyo fala ana smile hapo kwa grave, rada yake ni gani? Another day crying with strangers. Whoever did this, was he arrested? If someone did this, may they never have peace in their life. So painful. They did this to my mom, but God was great. Aliokolewa.
Family from my dad, I hate you so much. God give you strength, my people. Shamba shamba ni kama yeye akikufa atazikwa kwa shamba mzima. Yaani unaua watu wote kwa sababu ya shamba kweli. Mi naona Mungu amalize huu mwaka akufe na yeye pia, hiyo damu imfuate kabisa kwa maisha yao mpaka kizazi chake. Aki Mungu fanya kazi yako usiku na mchana. It's hurting, oh God, just like that the whole generation is gone. Painful, aki dunia imeisha. It's a pity, so touching. May their soul rest in eternal peace, and whoever did this will never see peace. I pray for the bereaved family. Death comes in different ways, though people try to avoid it. May God protect us. I cover myself and my family. Ultimately, death will never be my portion. God forbid I shall not die with my family in Jesus' name. I reject in Jesus' name. Sorry for the loss. May heaven remember them. Aliyefanya hii yote asiishi na alaaniwe hata na kizazi chake wasiwahi kaa na amani kwa maisha. I covered my families with the blood of Jesus Christ. May we not die young, and I cover everyone, my household and myself in Jesus' name. I cover my family and friends with the blood of Jesus. Waliofanya hicho kitendo wasipate amani. That woman who is laughing is the one who killed these people, because how could she be laughing in this sad situation like this? I cover my... May the hands of the Almighty God rest upon my family. What went wrong with the family? I cover my family and I with the blood of Jesus Christ. God have mercy on your children. The days are evil, painful death. Kama wewe ni mzazi, you will feel this than expected. So sad. I covered my family with the precious blood of Jesus' mighty name. The lady who keeps smiling, did she kill them? I cover my families in the blood of Jesus. Why is the lady laughing? What's funny? Jamani ndio mnawaza zika pamoja wote jamani. So sad, but this is piercing. I even cry watching this. Na kuna fala ya cheka hapo, huyo ni gaidi walai. Huyo mtu hakuona hata hao watoto hawana makosa jamani. Mungu awapumzishe kwa amani. So sad, may their soul rest in peace. I covered my family with the blood of Jesus Christ. I'm surprised a young girl is seen smiling at the heartbreaking moment. Very painful. Greta, after posting, you kept quiet. This is sad. May their soul rest in peace. So guys, what do you think about it? Ni anko yao aliwachoma. Na bado huyu alifanya hii kitendo bado ananguzwa tu, ama Jesus is the answer. So guys, what do you think about it? Tupatane hapo chini kwa comments tuone. Bye bye for now.